Ya mpango mkakati ambao lengo kubwa la serikali ni kufanya kazi pamoja na wadau katika kutokomeza udumavu. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wetu, mnapambana sana, mna mambo mengi ambayo yanasaidia katika kutokomeza udumavu hususani katika mkoa wetu wa Mbeya. Japo kwamba Mbeya tuna vyakula vingi, lakini bado tunakabiliwa na utapiamlo. Bado tunakabiliwa na utapiamlo. Hivyo basi ni jukumu letu sote kutambua kwamba kutokomeza utapiamlo kunaanzia nyumbani kwako. Ndio maana leo hii wadau wako mbele yenu hapa kuwahamasisha wana Mbeya kutumia vyakula vyetu asilia ili tuweze kutokomeza utapiamlo. Lakini pia nawashukuru kina mama lishe, mmekuwa mkitusaidia sana katika mapishi ya vyakula katika mkoa wetu. Mnatusaidia kuwapatia lishe wana Mbeya ambao muda mwingi ni watafutaji, hawapo majumbani, wako mtaani, wako masokoni, wapo stendi kutafuta riziki. Hivyo nyie mmekuwa msaada mkubwa sana kutuandalia vyakula kwa ajili yao. Tunawashukuru sana, na ndio maana leo tumewapa kipaumbele sana kina mama lishe. Kina mama lishe safi. Kama serikali kina baba lishe na mama lishe nimekumbushwa hapa. Kina baba lishe mpo? Naomba niwaone kina baba lishe, baba lishe, baba lishe punga mkono. Asante kaka yangu, nashukuru sana. Kama serikali tunaendelea kuwapatia moyo, ndio maana tunaleta jitihada kama hizi mbele yenu. Mtusaidie kuhamasisha huko kwa wateja kwamba wale vyakula asilia. Pia tunawaomba muwapikie chakula bora, mzingatie kanuni za lishe bora, msisahau kuwawekea mboga za majani na matunda.
Sana kutusaidia kuepukana na magonjwa yasiyoambukizwa. Lakini nizidi tu kuwatia moyo, hizi jitihada za kuimarisha lishe ni jitihada ambazo zinafanyika na makundi mbalimbali. Utakubaliana mimi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, amekuwa ni kinara katika kuhamasisha masuala haya ya lishe. Lakini tukishuka katika ngazi zetu za wizara, mawaziri wamekuwa vinara wa kuhamasisha. Tukienda katika ngazi za mikoa, wakuu wa mikoa wamekuwa vinara wa kuhamasisha. Tukienda katika ngazi za halmashauri, tukienda katika ngazi za watendaji, tukienda kwa wabunge, kila mtu amekuwa akichangia kuhamasisha ajenda hii ya lishe, na inaonyesha ni kwa namna gani ajenda hii ni ya umuhimu mkubwa. Kwa hiyo nipende kutoa rai kwa wananchi wa Tanzania wenzangu na kundi kubwa la vijana ambao sasa hivi ndo tunachangia kwa kiasi kikubwa idadi ya watu katika taifa letu. Turudi katika asili yetu, tuvitumie vyakula vyetu vinavyo viinilishe vya kutosha, lakini ni vyakula vizuri, ni vyakula vitamu. Usasa usije kututoa katika reli.
Ombeni sana babalishe wetu na mamalishe wetu, msipike tu sana maandazi, msipike tu sana vitumbua, pikeni magimbi, pikeni mihogo, pikeni viazi, kwa sababu hivi ni vyakula vya asili. Leo inafika hatua watu wanataka sana wale vyakula vyenye asili ya ngano, kwamba ale andazi, ale chapati, ale nini. Kwa kuwa nyinyi mmetutaka tufanye hivyo, ama wateja wenu mmetutaka tufanye hivyo, kwa hiyo turudisheni taratibu kwamba jamani, pamoja na kwamba unataka chapati lakini hapa kuna muhogo, pamoja na kuwa unataka andazi lakini hapa kuna kiazi. Watazoea taratibu. Wakishaona hivyo, wapo wale ambao wana uhitaji wa moja kwa moja, mtatusaidia sana na mtakuwa mnaendelea kuelimisha watu taratibu taratibu, ili vyakula vyetu vya asili viendelee kutumika. Lakini sambamba na hilo, serikali imeshaweka mpango sasa mashuleni. Sasa hivi watoto wanatakiwa wale chakula. Mwanzoni ilikuwa ni hiari, sasa hivi ni lazima. Kwa hiyo hata huko mashuleni tutaendelea kupeana elimu watoto wetu wale vyakula vya asili. Na nyinyi mamalishe wetu, tutafika wakati tutakuja kuwaomba na nyinyi muwe mnakuja kusaidia siku zingine kwenye mashule yetu huko kuonyesha namna bora ya upikaji wa hivi vyakula vya asili, kwa sababu tayari nyinyi mnaendelea kupata elimu siku hadi siku. Kwa hiyo tutakapokuja kuwaomba, tutaomba mtupokee Ili hata kwa siku moja tulifanye kama ni jambo la kuelimisha walimu wetu, wazazi ambao wanaosimamia kupika kule kwenye mashule, ili na wao waone ni namna gani tumeshirikiana nao kupitia nyinyi mamalishe na babalishe. Tutawaomba na tutaomba mtupokee katika hilo. Lakini wawezeshaji wetu sisi tunatamani sana hawa babalishe na mamalishe, kama mtaweka mpango mzuri wa kuweza kuwainua zaidi, isiwe kwa mwaka mnafanya mara moja, isiwe kwa mwaka mnafanya sijui mara mbili, ikiwezekana kila baada ya miezi mitatu mwe mnakutana nao, mnawawezesha ili na wao waone kwamba wanaendelea kuthaminika kupitia nyie. Sisi ndani ya halmashauri ya jiji kupitia mstahiki meya wa jiji la Mbeya chini ya mkurugenzi wetu John Nchimbi, halmashauri imeshaanza kufanya hivyo. Kila baada ya miezi mitatu inatoa fedha katika kila kata ili kufanya kuendeleza swala la lishe bora kwenye kata zetu. Kwa tunaishukuru sana halmashauri ya jiji la Mbeya, tunaishukuru sana serikali ya mkoa kupitia mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera, kupitia mkuu wetu wa wilaya Comrade Beno Malisa katika haya ambao wanayoyafanya. Na nyinyi wenzetu sasa AgroConnect tusaidie katika hilo.
Kuja kuhamasisha kwamba Watanzania tusisahau chakula chetu cha asili, tukahangaika na chakula cha ugaibuni kuliko chakula chetu cha asili Tanzania. Nitaenda kuimarisha kwenye biashara yangu pamoja na familia yangu kwa kuendelea kupika chakula cha asili, sio kwamba iishie hapa tu kwenye tamasha, bali hata huko nyumbani pia niende nikatengeneze hivyo hivyo vyakula vya asili. Kwa mfano labda mbaraga, ndizi zilizochanganywa na nyama au umechanganya na maharagwe, pia labda kabichi umechanganya na karanga, tunasema kipome, karanga zilizosagwa, na vyakula vingine kama mboga za majani, zingine zinakuwa zimechemshwa tu, zingine unapika na viazi, tunaita msapulo, unachanganya.
Tumejifunza vitu vingi sana kuhusiana na vyakula vya asili. Ni vitu ambavyo tulivisahau, ni vyakula vyetu vya asili lakini tulivisahau. Wengi tumejikita na vyakula ambavyo vimekuja na vigeni au tunavitumia lakini sio kama vile ambavyo inatakiwa vitumike hivyo. Tunaongeza vitu vingine ambavyo sio asili yetu. Lakini kupitia hawa tumejifunza vitu vingi na tumepika vitu vingi vya asili, na pia tumenufaika sana na tumejifunza vitu vikubwa sana kuhusu vyakula vya asili. Tumepika vingi mno ambavyo hata vingine hatukuwa tunavijua, lakini tumevipika kwa ukubwa zaidi na watu wameenjoy na kufurahia. Kwa hiyo kwa elimu tulioipata hapa, hata tunakopika pia sisi tukiwa kama mamalishe tutaendelea kuhimiza, kuhamasishana kupika vyakula vya asili, na tutavipika kwa ustadi ule ule na utamu ule ule, kwa sababu unapata kitu ambacho ni asili na ambacho ni bora zaidi. Kwa hiyo tutaendeleza hii elimu katika jamii ili waendelee kutumia vyakula vya asili kama walivyofurahia leo. Katika afya pia, maana vyakula vya asili vina virutubisho vingi ambavyo vitasaidia katika afya, tutaepukana na magonjwa mbalimbali. Siku hizi magonjwa ni mengi, yanaibuka magonjwa mengine hata majina hatujui, ni kwa sababu tunakula vyakula ambavyo sio asili yetu. Kwa hiyo tukiendelea kudumisha kupata vyakula vyetu vya asili, itatusaidia kuboresha afya zetu na kuepukana na magonjwa mengi ambayo yanaibuka sasa hivi.